Ndugu zangu wanahabari, leo nimeomba tukutane ili nizungumze machache kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Tabora. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora, kwa mwenendo wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kwa kweli katika mkoa wetu mambo yanakwenda vizuri sana, zaidi ya sana. Rais ameendelea kuupa heshima kubwa mkoa wetu wa Tabora kwa kuwa ni mkoa wa kihistoria, ni mkoa ambao ulianzisha mapambano ya uhuru katika nchi yetu. Leo tunapozungumza, mwaka mmoja ambao ameingia madarakani Rais Samia Suluhu Hassan kwa mujibu wa katiba, tumefanikiwa kupata fedha zaidi ya bilioni 150 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika mkoa wetu, jambo ambalo halijawahi kutokea kabisa toka nchi yetu imepata uhuru, kupokea fedha nyingi kwa kipindi cha wakati mmoja wa mwaka mmoja. Tumepokea fedha za miradi ya maji, barabara, elimu, afya, umeme. Fedha hizi zimekwenda kutekeleza miradi mingi ya maendeleo katika mkoa wetu wa Tabora. Na leo Rais anakaribia kuja katika mkoa wetu, ataingia tarehe 17 na atakuwa na ziara ya siku 3. Katika ziara hiyo atakwenda kuzindua na kuangalia miradi ya kimaendeleo ikiwemo barabara, kituo cha kuzimia umeme, kituo cha kupozea umeme ambacho kitakuwa kipo katika wilaya ya Urambo, na atafika kuona shughuli za wajasiriamali. Jambo hili anakuja rais katika mkoa wetu, wana Tabora tukiwa na furaha na bashasha kubwa kwa sababu miradi mingi imetekelezwa katika mkoa wetu. Nitumie wito huu, wana Tabora wote kwa ujumla wetu tujitokeze kwa wingi maeneo ambayo atakayokuwepo rais, lakini atahutubia mkoa mzima tarehe 19 kupitia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Niwaombe wana Tabora, wana CCM, twende tukaujaze uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, ikiwa ni kuonyesha heshima kubwa ya mama katika mkoa wetu wa Tabora. Lakini mbali ya hayo, Rais ameendelea kuitekeleza ilani ya uchaguzi vizuri sana. Ndani ya mwaka mmoja wake alikutana na wafanyakazi katika sherehe ya wafanyakazi iliyofanyika Mei Mosi mwaka uliokwisha, na aliahidi kwamba atakuja kuwaongeza mishahara wafanyakazi, jambo ambalo watumishi wote wa serikali na wa sekta binafsi walikuwa wanasubiri kuona mama nini anakwenda kufanya. Mei Mosi ya mwaka huu 2022, Rais amekutana na katika sherehe ya wafanyakazi. Pale napo alisema jambo lao bado analitambua na lipo. Wako watu ambao waliondoka na kuamini kwamba hili jambo haliendi kutekelezeka. Kama kawaida yake mama anasema kidogo, vitendo ni vingi. Jana serikali yake tayari ametoa maelekezo, anaongeza mshahara kwa asilimia 23.3 kwa watumishi wa serikali. Jambo hili ni heshima kubwa sana ameifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025, ikiwa ni ibara ya 130 ambayo inapatikana katika ukurasa wa 180 na 181. Eneo hilo tunazungumzia Chama cha Mapinduzi, jinsi gani tutakavyoielekeza serikali kuviboresha vyama vya wafanyakazi, kuboresha maslahi ya wafanyakazi, kuboresha miundombinu ya wafanyakazi. Hili ni jambo ambalo tayari Rais Samia amekwenda kulifanya nia njema kabisa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025. Lakini mbali na hapo, mkoa wetu wa Tabora ameendelea kuutendea haki kupitia wizara yake ya kilimo inayoongozwa na waziri wake Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe. Leo serikali imeipatia mkoa wa Tabora au nchi kwa wakulima wa tumbaku kampuni ambayo inayokwenda kutatua tatizo kubwa la wakulima wa tumbaku. Kampuni hiyo inaitwa Ami Holding Company Limited, ambayo kampuni hiyo imenunua rasilimali zote za kampuni ya TLTC. Msimu uliokwisha kampuni ya TLTC imenunua tumbaku kilo milioni 16.
Ambapo AMI anakuja kufanya mikataba na wakulima wa tumbaku, mwakani atanunua kilo milioni 30, jambo ambalo serikali imekwenda kuwatatulia wakulima wa tumbaku tatizo la mnunuzi, lakini pia na tatizo la bei. Hii ni jambo kubwa na heshima kubwa ya Rais ameifanya katika nchi yetu katika kuwasaidia wakulima wa tumbaku katika nchi na hasa mkoa wetu wa Tabora. Serikali kupitia makampuni mbalimbali yaliyokuwa yananunua tumbaku, yalikuwa yananunua tumbaku kwa nchi nzima kilo milioni 70 tu. Lakini sasa serikali kupitia wizara yake ya kilimo chini ya Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, makampuni pamoja na kampuni hii ya Ami Holding wanakwenda sasa kununua zaidi ya kilo milioni 100. Hii ni jinsi gani serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inakwenda kutatua matatizo ya wakulima na kuwasaidia wakulima kiuchumi na kufanikiwa katika mahitaji yao. Hili ni jambo kubwa na jema sana ambalo limefanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora tunatoa shukurani za dhati kwa serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, na tutoe wito kwa wafanyakazi sasa. Kilio chao kilikuwa ni kuongezwa mishahara. Rais kupitia Chama cha Mapinduzi, ilani yetu imewaongeza mishahara watumishi. Niwaombe sasa watumishi na wao waende wakatekeleze wajibu wao, wakafanye kazi kwa bidii ili mafanikio ya nafasi zao na utumishi wao katika nchi yetu ziweze kuonekana na Watanzania waweze kunufaika kutokana na watumishi hao. Baada ya kusema haya, asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.